Yakulu sallallahu alayhi wasallam ala ghairi madha arhamin bainahum wala amwalin ايش yata'atawnaha, hakuna mali ambayo inapita baina yao wanabadilishana mali, la, hakuna mali wanayobadilishana, hakuna maslaha ya kidunia. Tahabu biruhillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Fa wallah, Mtume alayhi salatu wasalam anaapa kiapo, fa wallahi inna wujuhahum lanur, katika uso zao utakwenda kuona kuna nur inametameta, inang'ara kabisa yaum alqiyama. Nyuso za watu hao zinatoa nur. Baadhi ulama wakasema katika sharhi ile hadith, nur hii inaanza kuanzia kwenye ulimwengu. Nyuso zao utaziona zina nur kuanzia ulimwenguni mpaka yaum alqiyama, ndio nuru hiyo itadhihiri zaidi, watu wote wataiona uso unatoa nur kubwa kabisa. Wa innahum ala nur, katika riwaya ala manabir min nur, na watakuwa juu ya membar za nur yaum alqiyama. Watu hawa yaum alqiyama Mwenyezi Mungu ataweka juu ya membar. Mnajua membar, hawa watakuwa juu ya membar za nur yaum alqiyama. La yakhafuna idha khafa an-nas, hawa watakuwa na hofu wakati watu watakuwa na hofu. Wala yahzanun, wala hawatakuwa na huzni idha hazina an-nas, watu watakapoingiwa na huzni. Kila mwanadamu katika maisha haya anafikwa na mambo mawili, khauf na huzn. Khauf ala madha? Khauf anahofia kule anakokwenda, atakwenda kukuta nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huzni ya yale anayoyaacha nyuma yatakuwaje? Nyuma ana mke, nyuma ana watoto, nyuma ana ahli, nyuma ana mali, nyuma kuna sasa anapiga na mawazo na huzuni kubwa, itakuwaje na itakuwaje na itakuwaje? Kaifa yakun auladi, كيف يكون أهلي، كيف تكون عائلتي، كيف يعيشون، كيف يترزقون. حزن. لكن هؤلاء الناس لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس. ثم تلا، kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaisoma aya hii inayofuata, aya Mwenyezi Mungu iliyo katika sura Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fil hayati dunya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pamoja na nyinyi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pamoja na nyinyi min alladhina yatahabuna fillah wa min alladhina tahabu li ajli Allah azza wa jalla wa min alladhina yuqalu fihim lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.